Jioni ya leo.
Neno langu si maneno mengi sana, ila tu
Mm.
watu tulio wengi tuna family, labda wewe ni baba ni mama. Kauli hapo nyumbani unakuta una kauli mbaya, una kauli mbaya kwa dada wa kazi, kijana anayesaidia hapo bustani na nini na nini, watoto.
Watoto wako, majirani
Inawezekana kwa majirani si sana, lakini ndani ya watu wako, yani watu wako unaoishi nao ndani ya nyumba yako, watoto wako, yani ukifungua kinywa tu wanajua oh, karudi, sijui itakuwaje.
wa karibu, karudi.
Yani kauli, huna kauli nzuri, huna kauli za upendo, za kujenga, za kusaidia. Ila sasa ngoja tukukute huko nje uko na Dina Marios. Yani jamani.
Pretender
Yani we Dina nakusikiaga kwenye redio, yani jamani.
hiyo role model
Ubarikiwe jamani. Mungu akujalie. Yani mtu ni wewe.
Mbona
Kwa nini haya maneno umwambii mumeo, mkeo, watoto wako, jamaa zako nyumbani, dada yako wa kazi, watu wengine?
nyumbani.
Una kitu special Dina?
Kauli zako nyumbani ndio pa kuanzia kabla hujaja kuniigizia mimi Dina Marios au Mpoki.
ndio.
Yani watu wa nje ni watu baki.
Charity began at home.
Tunaanzia nyumbani, kauli zako
Jioni ya leo.
Kabla tujawasha data, nataka niwaambie kondakta na dereva sasa hivi walikuwa kwenye daladala.
Mm. Yeah.
Ukiangalia hivi dereva ukigeuka nyuma unaona abiria wako amekaa kiustaarabu. Unaona kabisa watu wa heshima. Ngoja basi liharibike uone wanavyodai nauli zao. Ndio utajua kweli binadamu ukimchokoza sehemu lazima awe mkali. Sasa data yetu leo tunawasha, tunaelekea kwenye malalamiko. Malalamiko na vilio vilivyotapakaa mtaani. Inasemekana sasa hivi watu wa afya hawana ule wanaita ethics, maadili ya kutunza siri.
Mm.
za mgonjwa.
Baadhi.
Baadhi inasemekana vifua vyao havitunzi siri za wale wanaowahudumia.
Ndio.
Mfano sasa hivi unaweza ukaenda hivi unajulikana labda Oscar umeenda umepima nini,
Kapima nini Oscar?
Nimepima nini?
kupima tu labda damu.
Tuende tu moja kwa moja, usiogope.
Oscar umeenda umepima damu, wamekuta kuna mushken. Yani kabla hujatoka pale hospitali mtaani washajua.
Yaani kwa maana nakutwa labda niko positive.
Unakutwa minyaya mikubwa ile ya TANESCO.
Usiogope, usiogope, usiogope. Sema vizuri.
Kuna vitu sio vya kuogopesha. Hata wenzetu wenye VVU wale ni wenzetu, ndio maana matangazo mengi wanasema tusiwatenge, ni ndugu zetu.
Mm.
Habari zinaenea mtaani, unajiuliza mimi nimekaa na dokta chumba kimoja, hajashika simu kusema na nirekodi, mbona habari zangu ziko mtaani? Alafu kuna ile tabia dokta anapita tu kakuta maskani akwambia Oscar usizembee dozi. Hivyo vitu vinauma sana.
Mazoezi unafanya?
Vipi bwana yule jamaa mnafanya naye kipindi yule mweupe, wewe si mweupe hapa peke yako. Anambia ana UTI sugu yule. Wewe umetuficha hapa, sisi tunakuja kuambiwa na mtu kabisa wa heshima na anayekutibu.
Huyo dokta wa mchongo huyo.
Sasa ndo nawaambia madokta wasiwe na tabia hiyo, wauguzi wa afya wasiwe na tabia hiyo, tuwe na ethics.
Mm.
Tunza siri za mgonjwa, tunza siri za mteja wako.
Mm.
Ipo siku pia siri zako dokta tutazisema, maana sisi tunakujua pia dokta.
Eh?
Akielewa dokta sisi tunamjua.
Sasa na wewe utakuwa huna maadili.
Sasa wewe mwenyewe utakuwa unethical.
Ndio nasema atunze siri, maana jambo linakaa baadaye moyo unapasuka na kama iliwalo na lio naye unamwachia maneno yake njiani, si ndio? Mtaani nao unaeneza tu bwana dokta yuko hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo dokta, usiri.
Siri. Mimi ndio nimekuja mimi na wewe.
Usinitangaze.
Usinitangaze.
Ndio.
Usinitangaze.
Kifua unacho Mpoki? Wewe kifua unacho?
Sema kuna mambo mengine unakutana nayo mpaka unatakiwa uwe na kifua kama mlima yani.
Washa data.
Au mtu anakutibu hivi anakuambia umebarikiwa.
Nishamaliza.
Sasa nimebarikiwa nini?
Asante. Ndio.
Uko vizuri.
Jioni ya leo.
Leo Jumatatu, mambo yanaweza kawa mengi sana, lakini leo labda tuangazie ziara ya rais wa Kenya hapa kwetu.
Mm. Ndio. Bwana William Ruto.
Amekuja jana.
Yes, amekuja jana.
Hivi siku mbili zimetimia, bali nisikia ziara ya siku mbili.
Mara nyingi anapotua tu rais katika nchi husika inakuwa inahesabiwa siku ya kwanza hiyo.
Inakuwa ni siku. Ala, leo ya pili.
Kwa leo ya pili na tayari ameshamaliza na tayari ameshaondoka.
Okay.
Na tayari ameshafika.
Yes.
Na ameshafika kwa kweli.
Una hakika kama anarudi kwao?
Anarudi kwao. Katua Jomo Kenyatta sasa yuko Nakuru.
Sawa bana, kama ulivyosema, Rais wa Kenya William Ruto alikuwepo hapa kwa siku mbili. Kama unakumbuka, tokea ameingia madarakani Tanzania inakuwa nchi ya tano kuivisit.
Ndio. Yeah.
Alianza Uingereza, akaenda Marekani kwenye mkutano wa 77 wa UN, akaja akaenda Ethiopia, akaja akaenda kwa Kaguta Museveni Uganda, na jana akaja hapa.
Kwenye msiba. Ndio. Ethiopia, Uganda.
Alikwenda kwenye sherehe za uhuru wa kule Uganda, lakini jana akafikia hapa.
Yeah.
Yapo mengi ambayo wamezungumza. Unajua sisi na Kenya ni tuna share historia, tuna share tamaduni, tuna share mambo mengi sana. Lakini pia tukiangalia mpaka wetu baina ya Kenya na Tanzania, hii nasema Kenya ndio nchi pekee ambayo tuna share nao boda kubwa. Kwa hawa ni watu wetu wa karibu sana, na tumekuwa nao karibu kwa muda mrefu tokea serikali zetu za awamu ya kwanza mpaka sasa hivi. Tunafahamu Kenya ndio financial hub ya East Africa, lakini ukiitoa Kenya inayofuata ni Tanzania. Kwa hiyo utaona kuja kwa Bwana Ruto hapa ni hatua nzuri katika kujenga masuala ya kiuchumi.
Okay.
Sasa kama unakumbuka kuna kitu kinaitwa JCC, Joint Cooperation Commission, ambayo ilianzishwa mwaka 1988 na rais wetu mstaafu Hassan Mwinyi pamoja na aliyekuwa rais wa kule Bwana Daniel Arap Moi kipindi hiko, na kubwa ilikuwa ni ku strengthen ties za kiuchumi, za kisiasa, kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukashirikiana kwenye maeneo hayo. Sasa nimependa leo nilivyoona kwamba Mama Samia Suluhu Hassan amewataka mawaziri hususan hao mawaziri wanaodili na sekta ya viwanda na biashara pamoja na masuala ya uwekezaji kukaa na kuangalia namna ambavyo wanaweza wakaondoa vikwazo ambavyo vimekuwa vikitusumbua. Kwa mfano kwenye vikwazo vya biashara visivyo vya kikodi, tumeweza kufanikiwa kuviondoa kwa asilimia 79.4. Kwa imebaki asilimia 20.6. Lakini pia kwenye vikwazo visivyo vya kikodi kulikuwa kuna vikwazo 68. Sasa hivi tumebaki na vikwazo 14. Kwa hiyo ukiona haya maagizo ambayo Rais Samia na Rais Ruto wanaagiza kwa mawaziri, maana yake ni wanataka kuja kumaliza hivi vikwazo vya kibiashara na hivi vikwazo visivyo vya kikodi, kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukamaliza hizi tofauti ili tuweze kuwa na mahusiano ambayo yanatija zaidi kwa manufaa ya nchi zote mbili. Kama umemsikia mama leo anasema tugawane utajiri, Tusigawane umasikini bwana.
Ndio.
Sisi ni nchi ambazo tunashare mambo mengi. Ilitokea tu kwa bahati mbaya kwa kuna kusuguana kwa hapa na pale, kama utakumbuka kipindi kile cha mahindi, kipindi kile cha vifaranga, lakini hayo yote yameshapita.
Bwana.
Yote yameshapita. Kwa haya ambayo nimeshuhudia leo, maana yake tutarajie mambo mazuri kwa nchi hizi zote. Na uzuri nimemsikia kabisa mwenyewe William Ruto akisema kwamba Mama Samia Suluhu Hassan mwenyewe alimuita shangazi kwenye maadhimisho ya wa Afrika Mashariki.
Shangazi wa Afrika Mashariki.
Amesema bana amekuwa ni msingi wa majadiliano na amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye kuangalia namna ambavyo tunaweza tukaondoa hivi vikwazo. Kwa hiyo ni hatua nzuri kwa manufaa ya nchi zote mbili, kwa Kenya na Tanzania.
Sisi ni majirani bwana.
Tunashibana.
Unajua majirani mnaweza mkagombana, yani ni dakika moja tu mshamwagia na maji ya moto. Mshamwagia na maji ya ukoko.
Mnaweza hata msiongee.
Umeona watoto hamna kucheza kule, hamna kucheza kule. Kwa
Mnaekea hadi mpaka. Sasa mambo sio bwana.
bidi tuelewane.
Jioni ya leo.
Ni Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Sisi hatutakwambia let me love you. Sisi tunaomba muda wako tu jioni ya leo.
Give us your time.
Tunaomba muda wako, sikio lako mpaka saa 1 ya jioni katika jioni ya leo. Dina Marios, niko fiti, afya yangu ya akili kuna saa inakuja alafu kama inakataa hivi.
Kuna saa inakataa. Na tafiti ya mwisho inasema katika watu wanne mmoja ana tatizo la afya ya akili.
Na kwa sababu humu ndani tuko wanne, tatizo hilo atakuwa nalo Mpoki.
Letu wote. Lakini mjue sio kitu ambacho tunataka kucheka eh.
Yeah.
Kweli.
Tunacheka pengine na shida tunayo eh.
Kucheka pia inaweza kuwa kucheka cheka, maana hii sio kucheka, hii ni kucheka cheka.
Kuna kucheka na kucheka cheka.
Ila hii afya ya akili kwa Dina mimi niliona muda. Unajua kuna mtu mwingine ukimwambia anaweza akakuona unamdharau. Muda niliona kuna muda kipa anatoka, beki anarudi.
Dalili ulizoziona ni zipi?
Kwenye chakula. Wewe afya yako ya akili iko kwenye chakula. Napenda sana kupika pika.
Sasa mbona utimamu huo? Huo si utimamu, unaona chizi anapika.
Napika pika muda wote.
Sema afya ya akili, unajua watu wengine wana relate na uchizi eh?
Hivi ndani.
Zote ni yani hata ukiwa una acknowledge afya ya akili hutakiwi kusema uchizi. Ndio maana likawekwa neno hii mental health disorder ipo, yani kwa ajili ya kuijadili katika namna ambayo huwezi kumuita mtu kichaa.
Uchizi, yes. Ndio.
Kweli.
Huwezi kusema fulani ni chizi.
Chizi.
Ni maneno ya kinyanyapaa.
Ila kwenye sisi usera wetu tunaambia, niambie kichaa wangu.
Hiyo fanyeni hivyo kiselasela, lakini unapokuwa una address mgonjwa au mtu ambaye mwenye tatizo la afya ya akili huwezi kumuita kichaa wala huwezi kusema ni chizi.
Kweli.
Ndio.
Unamnyanyapaa.
Ni kusema tu ana changamoto ya afya ya akili. Yani maneno yanayoendana na neno afya ya akili.
Jioni ya leo.
Wakati mwingine tumejirudisha nyuma na kufanya vitu vionekane kidogo, ni pale ambapo tunajaribu kutengeneza maneno soft kwenye vitu ambavyo pengine vinapaswa kusemwa ukweli.
Havitakiwi soft.
Kwa mfano, kunaweza kuka hapo katikati liliibuka neno changamoto.
Kama vilivyo.
Yaani badala ya matatizo mtu anakuambia kuna changamoto.
Changamoto.
Tumepata changamoto ya barabara, daraja limekatika. Kwa badala ya kulitaja kuwa hili ni tatizo,
Tatizo.
Sasa kwenye magonjwa kuna utofauti, Oscar. Yani ndio maana kuna hekima inayotakiwa kutumika zaidi unapoaddress ugonjwa wa mtu. Ndio maana hata leo tulikuwa tunaongelea issue ya masuala ya kupewa dawa za virusi vya ukimwi, unaitwa hadharani.
kwamba we nani Roman,
Mbona Roman?
Dozi yako hii hapa. Kwa hiyo kuna hekima inakuwa inatumika. Ni sawa useme huyu ni taira, huyu mtoto ni taira, ni neno linatumika lakini si sahihi.
Si sahihi.
Ndio.
Yaani hata wewe mwenyewe unaona kama ina ukakasi.
Tena saa nyingine unaambiwa tena mzazi wako, wewe taira nini?
Yaani ina ukakasi fulani. Ndio maana kuna maneno sahihi.
Yaani tafsida ni muhimu sana ili kumheshimisha pia mtu. Hata mtu kama ana kitu sasa kashuka kidogo kiuchumi.
Lakini hiyo ya barabara unayoisema hatuwezi kuipa tafsida. Barabara mbovu mbovu.
Mbovu.
Anyway, karibu sana jioni ya leo. Leo tarehe 10 ya mwezi wa 10 kimataifa ni siku ya afya ya akili duniani.
Ya akili duniani.
Kuna mtu niliwahi kuzungumza naye issue ya afya ya akili akahisi nasema yeye ni kichaa. Yaani alikuwa mkali, alikuwa mkali.
Na ndio wengi wanahisi hivyo ndio.
Ehe.
Kwani tofauti yake ni nini?
Kuna stages.
Kichani stage almost ya mwisho kabisa.
Kuna stage. Kwa mfano ngoja nikwambie hapo Oscar ulipo.
Wewe Oscar uko stage ya mwisho. Tunakuvumilia tu. Yaani stage yako ndio umeshafika at the peak. Uko kwenye peak kabisa.
Kuna watu mpaka wanalazwa, wanafungwa kamba, wanakimbia, wanavua nguo.
Kamba.
Hiyo ni stage ya mwisho kabisa. Ndio maana wanasema zipo sababu zinazoweza kukupelekea huko.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo zijue, zitambue na uwe aware. Kama ambavyo tunavyofanya kampeni ya malaria.
Yeah.
Tunaambiwa tulalie chandarua, tusiwe na madimbwi ya maji maji,
Ndio.
Yeah.
tukate majani,
Majani. Maji yaliyotoa tuondoe.
maji yaliyotuama, mbu wa usiku wa manane tutokomeze.
Ndio.
Ndivyo na afya akili ilivyo, lazima ujue sababu zinazosababisha changamoto na ili wewe uwe aware na mazingira.
Ndio.
Hata ofisini tu hapa bosi anaweza kukusababishia afya ya akili.
Lakini
Au hata yeye mwenyewe akawa na afya ya akili.
Au yeye akawa na afya ya akili. Tumeanza na Justin Bieber. Ndio maana tunasema issue ya afya ya akili ni kila mmoja.
Ndio.
Haina star, haina kipato, haina cheo. Mtu yoyote anaweza kukabiliwa na changamoto ya afya ya akili kutokana na changamoto zake za kimaisha za kila siku. Justin Bieber mwenyewe alishawahi kuandika 2019 katika mtandao wake wa kijamii kwamba anapitia changamoto hiyo, kiasi kwamba kuna saa anatamani hata kusikuche. Ikifika asubuhi anaona uvivu kuamka, anaona uvivu kufanya chochote, yani hataki chochote. Ni hali fulani ya kuwa anakatishwa tamaa kiasi kwamba anahisi hata hataki kuishi.
Na Adele pia.
Umeona? Yani kama wasanii ni wengi. So ni jambo la kila mmoja kuangalia maisha yake yanavyokwenda na changamoto anazozipitia. Kuna level ukivuka unaweza kupitia issue ya afya ya akili.
ya akili
Tena sisi huku watu maarufu ndo da issue.
Jioni ya leo.
Twende kwenye VAR na Oscar. Bwana, hii wiki naona watu wa Simba mmekuwa wa moto. Hii weekend ilikuwa yenu hii.
This is Simba.
Nani Simba sasa mdani?
Nyinyi wote.
Mimi hapa, mimi najitangaza kabisa, mimi ni Simba.
Roma ni Simba. Mimi Kagera Sugar.
Kwa nini Simba wamekuwa na mafanikio kila kukicha katika michuano ya Afrika? Juzi tulikuwa tunaongea, Oscar, ukaniambia Yanga ina kikosi bora, ipo vizuri kuliko timu zingine hapa ndani ya Tanzania.
ndio kabisa.
Lakini tukija kimataifa tunaona kwamba wenzetu hawavuki ule ukuta.
Shida iko wapi? Timu ni ile ile, kocha wale wale, kikosi ndio kile ambacho mndani tunasema ndo chenyewe, lakini kwa nini ikifika kimataifa wanakwama wapi? Wanakosea wapi? Utofauti wao ni nini?
Mpira wa barani Afrika sio sayansi kwa 100%. Kuna 50% ambayo ni sayansi ya kuiandaa timu, na kuna 50% nyingine ambayo imejaa politics. Hizi ni siasa za mpira wa Afrika. Sasa kama kuna mahali ambako nadhani bado Yanga hawapatii ni hii 50 ya pili ambayo imejaa politics za Afrika. So again, kwa Tanzania Yanga wana timu bora kwa maana ya wachezaji walioandaliwa kisayansi kuliko timu nyingine yoyote. Lakini inapokuja swala la kuitafuta hii 50 ya pili ambayo imejaa siasa za mpira wa Afrika, Yanga bado wana shida kubwa sana, na hiki ndicho ambacho kwa maoni yangu kinaleta utofauti mkubwa kati ya Simba na Yanga, na bado naamini. Kwa mfano, Yanga ametoka sare kufungana bao 1-1 na Al Hilal hapo Benjamin Mkapa Stadium. Ile mechi wangekuwa wanaicheza Simba na Al Hilal, I'm sure Msudani angekufa kwa Mkapa.
Ala.
Yes, Yanga na timu bora kwa maana ya wachezaji, quality ya wachezaji kuliko wachezaji waliokuwa nao Simba. Lakini kama kuna mahali kunaleta tofauti kubwa, Yanga bado anakwama kwenye politics.
Hapa kwenye politics ndio nataka kupaelewa.
Inatumika neno politics kwa sababu viko vitu ambavyo ukiambiwa uthibitishe huwezi kuvithibitisha.
Viko ndani kwa ndani, havina uthibitisho. Okay.
Ngoja tutumie politics.
Tumeiweka mabano.
Yes.
All right.
Kwa mfano, kuna goli lilifungwa na Fiston Mayele akiwa ameotea na mwamuzi akaicount pia kama ni offside. Kuna uwezekano mkubwa lile goli Yanga akienda kufungwa Sudani kwenye mtindo ule ule, mwamuzi ataita kati.
Atalipitisha.
So those are politics ambazo Yanga bado simuoni kama ana misuli za kwenda kupambana huko. So Simba hapa ndani ukijaribu kutazama nguvu yake na Yanga msimu huu, Yanga wana nguvu kubwa kuliko Simba. Lakini Simba na muini Yanga kwenye ile 50 ya pili. Mzee Mpili aliwahi kusema Yanga wana watu, but I think kwenye tournament za CAF Simba wana watu.
Wale kwenye politics wale.
Kwenye politics Simba wana watu.
Jioni ya leo.
Sawa, tuko katika siku ya afya ya akili kimataifa, duniani kote tunaadhimisha siku hii.
Duniani.
Hii ni katika kuweka ile awareness, watu tujue, watu tutambue. Unajua akili ndio kila kitu.
Sana.
Unaweza kukuta mwili unadhoofika, unadhoofika, kumbe issue inaanzia wapi?
Brain.
Kwenye akili. Akili ikiwa njema, akili ikiwa sawa, utendaji wako kazini utakuwa sawa.
Nzuri, nyumbani.
Mahusiano yako nyumbani na familia, watoto, mke, mume, majirani, jamii inakuwa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo afya yako ya akili kuwa sawa ni pamoja na kuwa na mahusiano mazuri pia wewe na wewe. Yaani wewe Mpoki na Mpoki. Nyinyi wenyewe muwe sawa.
To connect.
To connect. Kwa hiyo kuwa makini.
Yeah.
Ifuatilie afya yako ya akili kama ambavyo unafuatilia gari lako likikwaruziwa.
Yeah.
Sio na barabarani wakilikwaruza vile unavyokuwa una makelele.
Unavyokuwa mkali.
Kwa hiyo hata afya yako ya akili nenda ijue.
Watu wanataka kujua unafuatilia wapi?
Wewe mwenyewe tu uwe aware, uijue kwanza afya ya akili ni nini na wakati gani inakuwa haipo sawa, wakati gani ipo sawa, vitu gani vinasababisha. Ukiona kuna kitu hakiko sawa unajua hapa sipo sawa, ngoja niongee na Oscar kidogo. Oscar vipi jioni utapatikana? Kuna mambo nataka tuzungumze, labda nitakaa sawa.
Unajua hata matendo ya kikatili yanayojitokeza sasa hivi ni tatizo pia la afya ya akili. Yaani binadamu anakuwa kama wanyama.
Mwanadamu kuna mahali akipitiliza anakuwa sio tena.
Vifo vimeongezeka.
Akili yake inakuwa sio ya kibinadamu.
Ubakaji.
Okay. Sasa leo mguu pande tunaangalia watoto wetu.
Ndio.
Wazazi pia tunaweza kuchangia kuathiri afya ya akili ya mtoto.
Big time.
Maana tunapoongelea afya ya akili tunahisi ni watu wazima tu kwa sababu wamechanganywa na madeni ya vikoba, amechanganywa sijui kazini, ndio ana shida. Mtoto anaweza pia kupata issue ya afya yake ya akili kutokuwa stable kwa namna ambavyo wewe mzazi unavyoishi naye shuleni, walimu, jamii na kila kitu. Mashuleni huwa kuna mtoto anayekuwa wa kwanza na anayekuwa wa mwisho.
Na wa mwisho.
Mtoto anayekuwa wa kwanza ndio yule ambaye tunamcelebrate. Tunamtafuta hapa vituo vya habari, tunamhoji.
Kwa nini kapata wani ya 7?
Tunaita Tanzania One siku hizi.
Tanzania One. Lakini yule wa mwisho vipi? Sio mtoto?
Mtoto naye.
Wanasaulika wale.
Sio mtu?
Mtu.
Mtu naye.
Unajua kwa nini amekuwa wa mwisho?
Hapana.
Madarasani kuna anayekuwa wa kwanza, kuna anayekuwa wa mwisho. Mnavyoanza la kwanza mpaka mnafika la saba. Kuna mwingine alianza anakuwa wa kwanza, kadri muda unavyozidi kwenda anashuka.
Yeah.
Na kuna aliyekuwa anakuwa wa mwisho anaenda.
Anapotea ndio. Anapanda.
Anapanda.
Maana yake katika kujifunza kila mmoja ana pace yake.
Yes.
Kuna kitu kinaitwa slow learner. Yaani kwamba hata shuleni kuna wanafunzi wana uwezo mdogo wa kuelewa.
Wa kuelewa. Au anaelewa taratibu.
Anaelewa taratibu. Hawa wamekuwa abused sana manyumbani. Wamekuwa abused na wazazi na walimu. Yaani wewe mbona mwenzio kawa wa kwanza, wewe unakuwa wa mwisho?
Wewe unakuwaje?
Yaani lilitoto siri la wapi?
Kichwa maji wewe.
Na leo hamna kula.
Tena saa nyingine
Bora ningefuga ng'ombe.
Sio kosa lake.
wanakwenda mbali, wanawafananisha na babu zao, wajomba zao, kumbe hata hawakuwa hivyo.
Jioni ya leo.
Maisha yetu ya umaarufu yana shida sana. Wakati mwingine huwa tuna na hii mambo ya social media sasa hivi, huwa najaribu kuangalia watu wanaoabuse sana watu maarufu.
Kuna cyberbullying sana.
Cyberbullying kubwa mno. Na ukijaribu kuangalia ni vita tu ya aliyenacho na asiyenacho. Yaani kuna mtu anahisi umemzidi sana,
Yeah.
Wivu wa ajabu.
kuna mahali umepatia sana. Kwa hiyo kwa sababu we upo pale kwenye mtandao na umemwachia mawazo ya maoni ya kukuchambua, kukutusi, kukukejeli, kukudhalilisha, anafanya hivyo. Lakini watu walio maarufu ni watu kama watu wengine, wana mioyo, wana hisia, wanaumia. Yaani kama lengo lako ni kumuumiza, huwa unafanikisha. Sasa how many wanaweza kupuuza kwamba una chizi? Yeye mwenyewe ananitukana kwanza, naonaga huwa wana view. Mtu mwenyewe anafananaje? Yeye mwenyewe kituko, hebu ngoja nipishane naye. Lakini kuna wengine inawachukua, na kuna wengine mimi nimeshawahi kuzungumza nao, mtu anafikia hatua anahisi bora afe. Kama umaarufu ndio hivi, kwamba unaweza ukawa jalala la matusi na kutukanwa, bora niondoke tu basi hapa duniani, niwaachie dunia yao. Sasa hayo ni mawazo ambayo yamefika level ya mbali sana. Unaweza sema huyu mtu afya yake ya akili imeshaanza kuwa haipo sawa, kwa sababu kuanza kufikiria kufa, kuanza kufikiria kujiua, maana yake una maumivu ambayo unataka yani kuyatoke tu yaondoke. So wenzetu huzungumza na huzungumza ili wapate msaada, kwa sababu hata huko pia wanafanyiwa. Sio kwamba bullying ni Tanzania tu, wanapitia pia hata wao. So hata sisi hapa tuzungumze, tutafute washauri, madaktari. Wengi wanazungumza hata maredioni tunakuaga tunaongea nao, kina Sadaka, kina Chris Mauki, wafikie, eleza hisia zako. Una shoga yako, tena shoga yako ndo anauza faili lako kwenye mapeji ya umbea kama lilivyo, na siku hizi wanalipwa
Kama lilivyo. Ndio, tena hela nyingi kabisa.
kuuza faili lako. Usiongee naye,
Anaweza hadi akali edit kwa sababu ya pesa tu.
tafuta mtaalamu akusaidie.
Ndio.
Yes, tuongee.
Nimependa iko sana Dina ulivyosema kwamba tusiwe na tunaweka kitu moyoni. Tuweke utaratibu wa kuzungumza.
Tuongee.
Tunapohisi tuna jambo tunataka lisikike, basi tuzungumze.
Jioni ya leo.
Bwana, kuna habari gani? Nataka tuende South Africa. Sawa na?
Ndio.
Afrika ya Kusini.
Afrika ya Kusini. Hivyo hivyo kama ulivyosema. Kuna mtu mmoja anaitwa Andre Stander.
Understand.
Pengine huyu naye nyie mtaamua kama naye alikuwa na tatizo la afya ya akili au vipi.
Na tutaamua madokta.
Mtaamua nyinyi wenyewe kwa hii Pretoria hii.
Wapi Ojozi au Pretoria huyo? Ukule kuna matatizo ya akili wengi sana.
Ndio serikali ilipo huko ujue.
Kule.
Ndio.
Dodoma ile. Kuona heshima kwa Dodoma ile.
Wewe umeona hata Dodoma yetu ina milembe. Kwa nini singekuwa da?
Toa kauli yako. Toa kauli mwisho
Na nimeona taarifa za hivi karibuni kumejaa kule.
Milembe? Nafasi zetu lakini watuachie.
Kuna kipindi
Wakuachie vitanda vyako vinne.
Kuna kitanda changu pale.
kuna kipindi walisema wataingia mtaani kuwatafuta kabisa. Hawataki kuwasubiria mpaka ifike stage ya mwisho.
Sisi tutaenda wenyewe.
Sawa, sasa huyu bwana Andre Stander yeye alikuwa ni polisi. Aliingia jeshi la polisi akiwa na umri mdogo kabisa wa miaka 17. Na wanadai katika ile depo yake yeye ndo alifaulu kwa alama za juu zaidi kuliko mwanafunzi mwingine yote aliyoingia.
Police genius.
Huyu alikuwa ni mtoto wa Wasema mkuu wa magereza wa kule Pretoria alikuwa anaitwa Bwana Francis Jacob Stander, ndio alikuwa baba yake. Kwa hiyo kupitia yeye ikawa rahisi yeye kuingia polisi. Huyu bwana alikuwa ni polisi wa tofauti. Yeye alikuwa ni polisi, alafu kuna muda anakuja na kuwa jambazi. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anaiba either nyakati za usiku au anaiba nyakati za lunch break, alafu akishaiba anarudi kama mpelelezi, kama investigator, kama investigating officer.
Polisi aenda kuchunguza tukio lake mwenyewe.
Anaenda tena kuchunguza. Kwa hiyo
Akichunguza anawakamata wahalifu.
sasa anajua mwenyewe anamaliza vipi mazingira yake, kwa sababu huyu bwana inadaiwa kutokea mwaka 1977 hadi 80 alifanikiwa kuuza, I mean, kuiba kwenye benki zaidi ya 30.
Kwa master.
Na hizi zote hajakamatwa, na hizi zote zilikuwa zinafanyika Durban, Gauteng na hapo Pretoria anapokuambia.
Na zote hajakamatwa mhalifu yoyote. Sasa alikuja kujulikana vipi ni yeye?
Baadaye sasa huyo alikuja, jina lake walikuja kugundua kwamba ni yeye kwa sababu alikuwa anaonekanika huyu mbona ana miss sana wakati wa lunch break.
Muda wa matukio
Afu muda huo ndo muda ambao ulikuwa unapigwa matukio mengi.
Matukio
Kwa huyu bwana akaanza kutafutwa na akakimbia akatoroka akaenda zake Marekani, na kule Marekani akatengeneza false ID kwamba ni Australia, na akakamatwa kwa bahati mbaya akiwa na gari ambalo liliazima sehemu.
akaanza kufanyiwa uchunguzi.
Sasa kichekesho kingine ni kwamba alivyokamatwa, alivyo present ile ID, polisi wakabai ile story ambayo aliwapa. Kwa hiyo wakamwachia atoke, ila wakalizuia gari. Usiku huo huo akarudi tena kuiba gari akaondoka nalo. Huyu bwana mauti wake ulimkuta nadhani 1986, alipigwa risasi, walifanya ile kumvamia nyumbani kwake, kwa wakati wanajaribu ambush, wakati wanajaribu kumzuia wakampiga risasi akataka kutoroka.
Ambush.
Jioni ya leo.